Viashiria muhimu vya kijamii, kiuchumi na mazingira kutokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ngazi ya mkoa. Dondoo: utangulizi, hali ya watu wenye ulemavu, elimu, wastani wa umri wa kuishi kwa Mtanzania, hali ya uhamaji wa ndani, kasi ya ukuaji wa miji, watu wenye umri wa kufanya kazi, vyanzo vya maji ya kunywa na usafi wa mazingira, nishati ya kupikia na kuangazia. Upatikanaji wa takwimu za sensa. Utangulizi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifanya sensa ya watu na makazi mwezi Agosti 2022, ambayo kwa mara ya kwanza ilijumuisha sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi. Zoezi hili lilifanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kifungu namba 206 na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa. Lengo kuu la kufanya sensa ya watu na makazi ni kupata viashiria vya msingi kuhusu watu na hali ya makazi ambavyo vitasaidia kutunga sera, kupanga na kufuatilia mipango ya maendeleo inayolenga kukuza ustawi wa nchi na watu wake. Utekelezaji wa zoezi la sensa upo katika awamu ya tatu na ya mwisho ambayo inajumuisha uchakataji, uchambuzi, uandishi wa ripoti mbalimbali, usambazaji wa matokeo na mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa. Hali ya watu wenye ulemavu. Kiwango cha hali ya ulemavu. Matokeo yanaonyesha kuwa kiwango cha hali ya watu wenye ulemavu kimeongezeka kutoka asilimia 9.3 mwaka 2012 hadi asilimia 11.2 mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 1.9 katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kwa Tanzania na Tanzania bara. Kwa Tanzania Zanzibar, kiwango cha watu wenye ulemavu kimeongezeka zaidi kwa asilimia 3.9 kati ya mwaka 2012 na 2022. Kiwango cha hali ya watu wenye ulemavu kwa mkoa. Kiwango cha hali ya watu wenye ulemavu kinatofautiana kimkoa, ambapo mkoa wa Kilimanjaro una kiwango cha juu zaidi asilimia 15.3 na mkoa wa Shinyanga una kiwango cha chini zaidi asilimia 8.8. Kwa Tanzania Zanzibar, mkoa wa Kaskazini Pemba una kiwango kikubwa zaidi cha watu wenye ulemavu asilimia 13.2 na mkoa wa Kaskazini Unguja una kiwango kidogo zaidi asilimia 10.3. Kiwango cha ulemavu kwa jinsi, sensa ya mwaka 2022. Kiwango cha hali ya watu wenye ulemavu nchini kipo juu zaidi kwa wanawake asilimia 11.6 ikilinganishwa na wanaume asilimia 10.8 kwa Tanzania. Hali kama hiyo imeonekana kwa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Elimu. Kiwango cha wanaojua kusoma na kuandika, sensa ya 2012 na 2022. Matokeo yanaonyesha kuwa kuna ongezeko la kiwango cha watu wenye umri wa miaka 15 na kuendelea wanaojua kusoma na kuandika kwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili na Kiingereza au lugha nyingine. Kiwango cha watu wanaojua kusoma na kuandika kimeongezeka kutoka asilimia 78.1 mwaka 2012 hadi asilimia 83.0 mwaka 2022 kwa Tanzania na kutoka asilimia 77.9 mwaka 2012 hadi asilimia 82.8 kwa Tanzania bara na asilimia 84.2 mwaka 2012 hadi asilimia 90.6 mwaka 2022 kwa Tanzania Zanzibar. Kiwango cha wanaojua kusoma na kuandika kwa mkoa. Zaidi ya asilimia 60 ya watu wenye umri wa miaka 15 na kuendelea katika mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar wanajua kusoma na kuandika kwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili na Kiingereza au lugha nyingine. Wastani wa umri wa kuishi kwa Mtanzania. Wastani wa umri wa kuishi kwa Mtanzania kwa jinsi. Wastani wa umri wa kuishi kwa Mtanzania ni miaka 65.4, ambapo Tanzania bara ina wastani wa miaka 65.5 ikilinganishwa na Tanzania Zanzibar yenye wastani wa miaka 64.0.
Wastani wa umri wa kuishi kwa wanawake Tanzania uko juu zaidi, miaka 69.0 ikilinganishwa na wanaume miaka 62.2. Mwenendo wa wastani wa umri wa kuishi sensa za miaka ya 1978 hadi 2022. Wastani wa umri wa kuishi kwa Mtanzania umeongezeka kutoka miaka 44.0 mwaka 1978 hadi miaka 65.4 mwaka 2022. Wastani wa umri wa kuishi kwa mikoa Tanzania. Matokeo yanaonyesha mkoa wa Manyara una wastani mkubwa zaidi wa umri wa kuishi miaka 73.7 ukifuatiwa na Njombe miaka 73.3 na Arusha miaka 71.6. Kwa upande mwingine, mkoa wa Tanga una wastani mdogo zaidi wa umri wa kuishi miaka 60.2 ukilinganisha na mikoa mingine kwa Tanzania bara. Mkoa wa Kaskazini Unguja una kiwango kikubwa zaidi kwa wastani wa umri wa kuishi miaka 67.5. Mkoa wa Mjini Magharibi una kiwango kidogo cha umri wa kuishi miaka 62.0 kwa Tanzania Zanzibar. Hali ya uhamaji wa ndani. Kasi ya uhamaji wa ndani Tanzania, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, sensa za 2002, 2012 na 2022. Kasi ya uhamaji wa ndani Tanzania imepungua kutoka asilimia 3.3 kati ya mwaka 2002 na 2012 hadi asilimia 2.6 kati ya mwaka 2012 na 2022. Kasi ya uhamaji wa ndani kwa Tanzania bara imepungua kutoka asilimia 3.4 kati ya mwaka 2002 na 2012 hadi kufikia asilimia 2.6 kati ya mwaka 2012 na 2022. Kwa Tanzania Zanzibar, kasi ya uhamaji wa ndani imeongezeka kutoka asilimia 1.0 kati ya mwaka 2002 na 2012 hadi kufikia asilimia 3.1 kati ya mwaka 2012 na 2022. Kasi ya uhamaji wa ndani kwa mkoa, sensa ya mwaka 2012 na 2022. Kasi ya uhamaji wa ndani kwa mkoa kati ya mwaka 2012 na 2022 inaonekana kuwa na ongezeko chanya la uhamaji wa ndani kwa mikoa mingi isipokuwa kwa mikoa ya Tabora na Manyara ambapo kulikuwa na upungufu wa asilimia 1.1 na asilimia 0.3 mtawalia. Mkoa wa Dodoma, Pwani, Kusini Unguja, Lindi, Mtwara na Tanga ina ongezeko la zaidi ya asilimia 5.0 ya uhamaji wa ndani. Vilevile mkoa wa Dodoma kwa Tanzania bara unaongoza kwa kuwa na asilimia kubwa zaidi, asilimia 8.7 ya uhamaji wa ndani, wakati mkoa wa Kusini Unguja unaongoza kwa kuwa na asilimia 7.3. Kasi ya ukuaji wa miji. Kasi ya ukuaji wa miji Tanzania, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar 2012 na 2022. Ukuaji wa miji ni kasi ya ongezeko la idadi ya watu wanaoishi mijini ukilinganisha na idadi ya watu wanaoishi vijijini. Kasi ya ongezeko la ukuaji wa miji inatokana na kubadilika kwa maeneo ya vijiji kuwa miji, pia idadi ya watu wanaohamia mijini toka maeneo mengine. Kasi ya ukuaji wa miji Tanzania inaonekana kupungua kutoka asilimia 5.2 kati ya mwaka 2002 na 2012 hadi asilimia 4.8 kati ya mwaka 2012 na 2022. Ukuaji wa miji kwa Tanzania bara umepungua kutoka asilimia 5.8 kati ya mwaka 2002 na 2012 hadi asilimia 4.8 kati ya mwaka 2012 na 2022. Tanzania Zanzibar, ukuaji wa miji umepungua kutoka asilimia 5.2 kati ya mwaka 2002 na 2012 hadi asilimia 4.3 kati ya mwaka 2012 na 2022. Kuna ukuaji mdogo wa miji Tanzania Zanzibar ikilinganishwa na Tanzania bara kwa sensa ya mwaka 2022. Kasi ya ukuaji wa miji kimkoa kati ya mwaka 2012 na 2022. Kasi ya ukuaji wa miji ndani ya mkoa inachangiwa na mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa kasi ya uwekezaji wa huduma za msingi za kijamii kama vile shule, hospitali, ofisi, sehemu za biashara, viwanda na huduma ya usafirishaji. Sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa kasi ya ukuaji wa miji ni kubwa kwa mikoa ya Kusini Unguja asilimia 17.2, Simiyu asilimia 13.3, Geita asilimia 13.1, Dodoma asilimia 12.2 na Shinyanga asilimia 10.3. Mikoa yenye ukuaji mdogo wa miji ni Mbeya asilimia 0.3, Kilimanjaro asilimia 1.1 na Dar es Salaam asilimia 2.1. Watu wenye umri wa kufanya kazi. Watu wenye umri wa kufanya kazi miaka 15 hadi 64, sensa ya 2002 na 2022. Matokeo ya sensa yameonyesha kuwa asilimia ya watu wenye umri wa kufanya kazi nchini imeongezeka na kufikia asilimia 53.4 ikilinganishwa na asilimia 52.2 ya sensa ya mwaka 2012. Asilimia ya watu wenye umri wa kufanya kazi inaonekana kuwa kubwa zaidi Tanzania Zanzibar ikilinganishwa na Tanzania bara kwa vipindi vyote. Watu wenye umri wa kufanya kazi miaka 15 hadi 64 kwa mkoa, sensa ya mwaka 2022. Matokeo yanaonyesha kuwa mikoa yenye kiwango kikubwa cha watu wenye umri wa kufanya kazi ni Dar es Salaam asilimia 66.1, ukifuatiwa na Kusini Unguja asilimia 59.7, Mjini Magharibi asilimia 59.6 na Lindi asilimia 58.4. Mikoa yenye asilimia ndogo ya watu wenye umri wa kufanya kazi ni Simiyu asilimia 45.6, Tabora na Katavi ambayo ina asilimia 47.7 kwa kila mmoja. Watu wenye umri wa kufanya kazi kwa jinsi miaka 15 hadi 64, sensa ya mwaka 2012 na 2022. Asilimia kubwa ya watu wenye umri wa kufanya kazi nchini ni wanawake ikilinganishwa na wanaume kwa miongo yote. Asilimia ya watu wenye umri wa kufanya kazi kwa wanaume imeongezeka kutoka asilimia 51.1 mwaka 2012 hadi asilimia 52.7 mwaka 2022. Kwa upande wa wanawake imeongezeka kutoka asilimia 53.3 ya mwaka 2012 hadi asilimia 54.2 ya mwaka 2022. Vyanzo vya maji ya kunywa na usafi wa mazingira. Vyanzo vya maji ya kunywa. Asilimia 70.1 ya kaya nchini Tanzania zinapata maji ya kunywa kutoka katika vyanzo vilivyoboreshwa. Tanzania bara ni asilimia 69.5 na Tanzania Zanzibar ni asilimia 92.6. Theluthi moja, asilimia 29.9 ya kaya nchini zinapata maji ya kunywa kutoka katika vyanzo visivyoboreshwa. Wastani wa kaya zinazotumia maji kutoka katika vyanzo vilivyoboreshwa ni wa juu zaidi, asilimia 91.5 katika maeneo ya mijini kuliko kaya za vijijini, asilimia 56.1. Vyanzo vya maji ya kunywa kwa mikoa Tanzania. Matokeo yanaonyesha kuwa mkoa wa Dar es Salaam unaongoza kwa kuwa na asilimia kubwa, asilimia 97.5 ya kaya zinazotumia maji ya kunywa kutoka kwenye vyanzo vilivyoboreshwa, ikifuatiwa na mkoa wa Mjini Magharibi asilimia 97.3. Mwenendo wa upatikanaji wa maji kati ya mwaka 2012 na 2022. Matumizi ya vyanzo vya maji ya kunywa vilivyoboreshwa kwa kaya binafsi nchini Tanzania yameongezeka kutoka asilimia 55 mwaka 2012 hadi asilimia 70 mwaka 2022. Aina za vyoo vinavyotumiwa na kaya. Asilimia 60.2 ya kaya Tanzania zinatumia vyoo vilivyoboreshwa. Tanzania bara ni asilimia 59.4 na Tanzania Zanzibar ni asilimia 89.9. Zaidi ya theluthi moja, asilimia 39.8 ya kaya hutumia vyoo visivyoboreshwa. Asilimia 6 ya kaya hazina vyoo. Kaya za vijijini zina uwezekano mkubwa wa kukosa vyoo, asilimia 9.2, kuliko kaya za mijini, asilimia 1.2. Kaya katika maeneo ya mijini, asilimia 88.9 wanapata huduma ya vyoo vilivyoboreshwa ikilinganishwa na asilimia 41.4 ya kaya za maeneo ya vijijini. Vyoo vinavyotumiwa na kaya kwa mikoa Tanzania. Mikoa 15 kati ya 31 ina asilimia kubwa zaidi ya wastani wa kitaifa, asilimia 60.2 ya kaya zinazotumia vyoo vilivyoboreshwa. Mkoa wa Mjini Magharibi unaongoza kwa kuwa na asilimia 99.0. Mkoa wa Kagera una asilimia ndogo ya kaya zinazotumia vyoo vilivyoboreshwa, asilimia 32.2, ikilinganishwa na mikoa mingine ya Tanzania bara. Mkoa wenye asilimia ndogo ya kaya zinazotumia vyoo vilivyoboreshwa kwa Tanzania Zanzibar ni Kaskazini Pemba, asilimia 66.8. Nishati ya kupikia. Matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa asilimia kubwa ya kaya inatumia kuni kupikia, asilimia 55.5, ikifuatiwa na mkaa asilimia 26.0, gesi asilimia 9.4 na umeme asilimia 4.3. Tanzania bara asilimia 55.7 ya kaya zinatumia kuni, mkaa asilimia 26.0, gesi asilimia 9.3 na umeme asilimia 4.2. Tanzania Zanzibar asilimia 46.9 ya kaya zinatumia kuni, mkaa asilimia 28.9, gesi asilimia 12.8 na umeme asilimia 7.5. Mwenendo wa matumizi ya kuni kwa kupikia kati ya mwaka 2002 hadi 2022. Matumizi ya kuni katika kaya kwa kupikia yamepungua kutoka asilimia 77.4 mwaka 2002 hadi asilimia 55.5 mwaka 2022 kwa Tanzania na asilimia 77.4 mwaka 2002 hadi asilimia 55.7 mwaka 2022 kwa Tanzania bara. Tanzania Zanzibar, matumizi ya kuni katika kaya yamepungua kutoka asilimia 76.1 mwaka 2002 hadi asilimia 46.9 mwaka 2022. Nishati ya kupikia kwa mkoa, sensa ya mwaka 2022. Kaya za mkoa wa Simiyu zinaongoza kwa matumizi ya kuni kwa kupikia asilimia 77.4. Kaya za mkoa wa Mjini Magharibi zinaongoza kwa kutumia mkaa kwa kupikia asilimia 44. Kaya za mkoa wa Dar es Salaam zinaongoza kwa kutumia gesi kwa kupikia asilimia 31.3. Nishati ya kuangazia. Asilimia 37.8 ya kaya za Tanzania zinatumia umeme kama nishati ya kuangazia. Asilimia 32.2 ya kaya zinatumia mionzi ya jua. Asilimia 21.9 ya kaya zinatumia tochi au taa za kuchaji na asilimia 4.0 zinatumia mafuta ya taa. Tanzania bara asilimia 37.0 ya kaya zinatumia umeme, mionzi ya jua asilimia 33.0, tochi au taa za kuchaji asilimia 22.4 na asilimia 3.5 zinatumia mafuta ya taa kwa kuangazia. Tanzania Zanzibar, asilimia kubwa ya kaya zinatumia umeme kwa kuangazia asilimia 66.9, ikifuatiwa na mafuta ya taa asilimia 20.6. Mwenendo wa matumizi ya umeme kwa kuangazia kati ya mwaka 2002 na 2022. Matumizi ya umeme kwa kuangazia yameongezeka kutoka asilimia 10.1 ya kaya mwaka 2002 hadi asilimia 37.8 mwaka 2022 kwa Tanzania na kutoka asilimia 9.7 hadi asilimia 37.0 kwa Tanzania bara. Tanzania Zanzibar, matumizi ya umeme kwa kuangazia yameongezeka kutoka asilimia 23.9 ya kaya mwaka 2002 hadi asilimia 66.9 mwaka 2022. Nishati ya kuangazia kwa mkoa, sensa ya mwaka 2022. Kaya zilizoko katika mkoa wa Mjini Magharibi na Dar es Salaam zinaongoza kwa kutumia umeme kwa kuangazia asilimia 88.9 na asilimia 86.0 mtawalia. Kaya za mkoa wa Mtwara zinaongoza kwa kutumia mionzi ya jua kuangazia asilimia 55.2. Kaya za Simiyu zinaongoza kwa kutumia taa za kuchaji au tochi asilimia 46.3 na kaya za mkoa wa Kaskazini Pemba zinaongoza kwa kutumia mafuta ya taa. Upatikanaji wa takwimu za sensa. Takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 zinapatikana kwa njia kuu zifuatazo.
Machapisho mbalimbali kama vile vitabu vilivyozinduliwa rasmi, vipeperushi na chati za ukutani kwenye maktaba za ofisi za takwimu, vyuo vikuu, maktaba za serikali, mikoa na halmashauri. Tovuti za Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, ambazo ni www.nbs.go.tz na www.ocgs.go.tz, pamoja na tovuti mbalimbali za serikali. Mfumo wa dashbodi ya sensa, Census Dashboard, ambao unapatikana kwa sensa.nbs.go.tz kupitia programu tumizi ambayo inapatikana kupitia Google Play Store na inayotambulika kwa jina la Matokeo ya Sensa. Programu ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno USSD message ambayo ni nyota 152 nyota 00 reli, kisha chagua 3 ajira na utambuzi, halafu 5 sensa 2022, halafu 1 kupata matokeo ya sensa, kisha fuata maelekezo. Njia nyingine ni usambazaji na mafunzo kuhusu matumizi ya matokeo ya sensa ambao unaendelea. Taarifa zilizopo kwenye mifumo yote kwa sasa zinaishia katika ngazi ya kata na shehia. Aidha, taarifa nyingine zaidi zitapatikana katika ngazi ya mtaa, kijiji na kitongoji baada ya kukamilika kwa uchambuzi wake. Hitimisho. Matokeo haya yanaakisi mafanikio na changamoto katika sekta mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kimazingira. Ufafanuzi wa kisera kwa kila sekta iliyowasilishwa unapatikana katika ripoti iliyoandaliwa na ambayo inaendelea kusambazwa kwa washiriki wa kikao. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni nyenzo muhimu kwa watunga sera, wachumi, maafisa mipango na wadau mbalimbali katika kutunga sera, kupanga na kufuatilia utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Ni wakati muafaka wa kutumia matokeo ya sensa kusimamia, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2023/24 ambayo ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2023. Aidha, matumizi sahihi ya takwimu za sensa katika sekta mbalimbali kama vile afya, elimu, kilimo, viwanda na nyingine kwa kuzingatia jinsi, watoto, wanawake, vijana, wazee, watu wenye ulemavu, wahamaji na makundi mengine yaliyo hatarini kuachwa nyuma ni sehemu ya utekelezaji wa kauli mbiu ya sensa ya watu na makazi ambayo inasisitiza mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu. Kuna umuhimu wa sekta mbalimbali kujihusisha kikamilifu na matokeo ya sensa katika mipango yao. Matokeo ya sensa ya sita, mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu. Tanzania mpya inawezekana kwa kutumia matokeo ya sensa.